Shule iliwashinda.
Kwingineko, mtazamaji, serikali imepiga marufuku shughuli zote katika bwawa la Titanic huko Juja, kaunti ya Kiambu, kufuatia kifo cha wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha JKUAT waliozama. Kikosi cha serikali kilichounganisha mashirika mbalimbali kimezuia eneo hilo kwa shughuli zote baada ya kutembelea na kufanya tathmini ya eneo hilo. Bwawa hilo sasa litakuwa chini ya usimamizi wa saa 24 na maafisa wa usalama wa kaunti pamoja na maafisa wa polisi ambao wamepewa jukumu la kuzuia mtu yeyote kuhifadhi gari na kujivinjari katika eneo hilo. Hatua hii inafuatia kifo cha watu wanne kwenye bwawa hilo kwa muda wa mwezi mmoja tu. Tukio la Jumapili lilifanyika wakati wa siku ya burudani katika kituo maarufu cha Park and Chill karibu na barabara ya Thika, hususan eneo la Mugutha.
Ni uchungu sana kwamba watoto walikuja ile hali ya kawaida ya watoto walikuja kucheza pande hii, lakini hawakuwa wanajua ile hatari ilikuwa inawaongojea hapo mbele. Na nataka kueleza wale watu wa area hii wakati wanaona wageni kama hao wanakuja, at least wanajaribu kuwaelezea zile hatari zinakuanga hapa na ni nini anastahili haswa kufanyika hapa.
Hakuna mwananchi wa central government na wa county government, wote mwananchi, na ndio tumeshikana pamoja tukasema tukuje hapa leo tushughulikie haswa hao mambo ambayo DCC amesema hapa, na tumekaa chini tumekubaliana, the whole team, we have all officers here all from all disciplines to be able to arrest this situation, kwa sababu hatutaki tena. Hata His Excellency the governor told me this morning, hataki kusikia tena any lives lost here.
Tumepiga marufuku activities zote zinafanyika hii area ambayo ni riparian, ambayo ni area ya imetegwa kwa sababu ya usalama ya damu. Tumetega activities zote za anasa ambazo zilikuwa zinafanyika hapa within the 100 meter radius, except kwa wale licensed operators ambao wako around this dam.
Chama cha Ford Kenya kaunti ya Trans Nzoia kimepata pigo baada ya wanachama wake kugura chama hicho na kuhamia chama cha DAP Kenya. Akiwapokea wafuasi hao wa Ford Kenya, naibu mwenyekiti wa chama cha DAP Kenya, Gavana George